E bwana, jana DIAMOND ameamua kujibu swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza pasipo kupata majibu kuhusiana na stori ambayo au skendo ambayo ilikuwa inaonekana kusambaa sana mitandaoni kwamba gari la mwanadada Tanasha Donna Oketch ambalo alizawadiwa kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na DIAMOND, hilo gari kapewa MBOSO. Mmoja kati ya interview ambayo MBOSO alishawahi kufanya, aliweza kutambulisha gari lake jipya ambalo kaweza kununua na ilikuwa ni aina ya Land Cruiser Prado, au sio? Sasa watu wengi baada ya kuliona lile gari la MBOSO wakasema kwamba du, mbona ni gari la Tanasha Donna Oketch ambalo alizawadiwa kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, yani siku ya birthday yake alipewa na DIAMOND, au sio? Lakini pia kama unakumbuka, moja kati ya interview ambayo alifanya Tanasha Donna Oketch kwenye jarida la huko Kenya ambalo linaitwa The True Love East Africa Magazine, aliweza kuzungumza kwamba gari ambalo alipewa na DIAMOND akuondoka nalo kutoka nchini Tanzania, bali aliliacha hapa hapa Dar es Salaam na hakuwa na haja ya kulichukua kwa sababu alidai na magari mengi sana yapo nyumbani kwao, au sio? Kwa hiyo hakuona ulazima wowote ule wa kulichukua hilo gari, kwa hiyo aliweza kuliacha. Sasa watu wengi baada ya kuona kwamba MBOSO pia kavuta mkoko kama ule au kavuta gari kama lile, watu wengi wakasema kwamba kutokana na ukaribu au ushikaji ambao upo kati ya DIAMOND pamoja na MBOSO, wakasema kwamba MBOSO inawezekana kapewa gari la mwanadada Tanasha Donna Oketch. MBOSO aliweza kuulizwa kwenye hiyo interview ambayo alikuwa anafanya na akatambulisha hilo gari, aliweza kuulizwa kwamba hili gari watu wengi wanafananisha na gari la mwanadada Tanasha, kuna ukweli gani hapo MBOSO? MBOSO kitu ambacho alikifunguka ni kwamba hilo gari amenunua kwa pesa zake mwenyewe, pesa ambazo amezivuna kutokana na show ambazo alikuwa anapiga kwa mfululizo, au sio? Akasema kwamba alikuwa na show nyingi sana mwaka uliopita nje ya nchi, na sasa hivi pia kulikuwa na show nyingi sana pia ambazo tayari kuna wengine ambao walikuwa wameshampatia pesa nini, lakini wameahirisha sababu ya corona. Kwa hiyo kutokana na pesa ambazo tayari alikuwa ameshazivuna kwenye show mbalimbali ambazo alikuwa anazipiga ndani na nje ya nchi, akapata pesa kununua mkoko kama ule. Lile gari lilikuwa ni watu wengi walikadiria zaidi ya milioni kama 150 200 hivi. Kwa hiyo kutokana pia na kiwango cha mziki au kiwango cha ustamba ambacho anacho MBOSO, watu wengi wakaweka kama maswali hivi kwamba MBOSO kweli anaweza kanunua gari kama lilo, lakini aliweza kufunguka kwamba ni kweli lile gari kanunua kwa pesa zake mwenyewe, au sio? Sasa ukiachana na hivyo ni kwamba DIAMOND siku moja alionekana pia kuchukua video ambayo inaonyesha magari aina mbalimbali ambayo yapo pale nyumbani. Aliweza pia kulionyesha hilo gari la Tanasha kwamba liko pale nyumbani, haliko kwa MBOSO, au sio? Lakini hilo alikuwa jibu tosha, bali leo pia ameweza kufunguka kuhusiana na gari ambalo Tanasha Donna Oketch liliacha pamoja na gari la MBOSO. Ameomba sana watu wasifananishe magari hayo, kuna gari la MBOSO na gari la Tanasha Donna Oketch. Sasa tumsikilize hapa DIAMOND akizungumza au akitoa maelezo, akizungumza kwamba inabidi uelewe, unabidi uelewe kwamba hili ni gari la Tanasha na hili ni gari la MBOSO, au sio? Na pia akaonyesha pia na gari lake na magari mengine kadha wa kadha. Tumsikilize DIAMOND Platnumz hapa akizungumza, alafu tuje tuendelee na stori zingine zaidi.
For your information, for your information, for your information, for your information. Hii hapa ndo gari ya MBOSO, umeona eh? Hii hapa hii, umeona hii chuma yake? Unaona hiyo eh? Mpya hii hapa mwana. Ndo kwanza DTD. Ile nyingine ya MBOSO hii. Unaona eh? Umeiona hii?
Sasa kama ambavyo umetoka kumsikiliza hapo DIAMOND ameonyesha kwamba inabidi uelewe, ameonyesha gari la kwanza ambalo linafanana exactly kabisa na lile gari ambalo ameonyesha kwamba akalitaja kabisa kwamba hili ni gari la MBOSO, au sio? Ya gari la MBOSO linajulikana na gari la Tanasha Donna Oketch linaonekana kabisa bado liko pale nyumbani, na akaonyesha pia na gari lake. Sasa ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba watu wengi wameanza kuquestion kwamba ameonyesha gari moja tu la Tanasha na la MBOSO. Sasa la Mama Dangote liko wapi? Yaani mtu unaweza ukatoa jibu ukazania kwamba umemaliza kesi, kumbe ukawa tayari tena umeibua kesi zingine. Kwa hiyo watu wanauliza, Kwamba kama lipo gari la Tanasha, lipo gari pia la MBOSO, je, la Mama DIAMOND liko wapi? Na moja kati ya story ambayo kama ulikuwa unakumbuka vizuri niweza kukuletea hapa katika channel yetu pendwa Together kwamba Mama Dangote pia ameonekana kupiga picha mara nyingi sana akiwa katika location tofauti tofauti, lakini gari ambalo alikuwa anapiga nalo picha alikuwa na feature plate number, na watu wengi walianza kushtukia huo mchongo kwa sababu lile gari ambalo Mama Dangote alikuwa anapiga nalo picha lilikuwa linafanana exactly na gari la Tanasha, lakini watu hawakuweza kushangaa hilo kwa sababu walipewa aina ya gari moja, au sio? Yani Tanasha Donna Oketch aina ya gari ambalo alipewa siku hiyo ya birthday ndo hilo hilo ambalo hata mama yake pia aliweza kuzawadiwa Mama Dangote, au sio? Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba wana magari au wana magari sare sare. Yani Tanasha Donna Oketch ana gari sawa kabisa na la Mama Dangote ambalo alizawadiwa siku ya birthday yake, kwa sababu birthday ya Tanasha pamoja na birthday ya Mama Dangote ilikuwa ni siku moja, manake wote wamechangia siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, au sio? Sasa watu wengi hawakustukia, lakini baada ya kuonekana kwamba Mama Dangote kila akipiga picha hilo gari anaficha plate number, watu wakaanza kuchanganyikiwa na kuanza kuuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kwenye hili gari ambalo Mama Dangote anakuwa anaposti. Mbona kama tunaona mauzauza hivi, au sio? So unajua tena lazima watu waulize, hasa panapoonekana kwamba kuna mambo ambayo yamejificha kati ya DIAMOND pamoja na Tanasha Donna Oketch, au sio? Licha kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch kashafunguka vitu vingi kweli kweli, lakini bado watu wengi wanatarajia kusikia pia majibu ya upande wa pili. Unajua wanasema kwamba upande mmoja tu ukizungumza maybe anaweza akawa ameongeza chumvi au kapunguza kidogo maneno. Kwa hiyo watu wengi wanataka kusikiliza pia na upande wa pili. Sasa wanakuwa wanachokonoa chokonoa hivyo vitu, yani wanasema waniibuibua mada ili mradi tu watu waweze kuzungumza, au sio? Na ndio maana hata wakasema kwamba gari la MBOSO linafanana sana na gari la Tanasha. Inawezekana MBOSO kapewa gari la mwanadada Tanasha Donna Oketch, lakini jana DIAMOND ameamua kuwajibu. Tanasha Donna Oketch anasema kwamba yeye kwa DIAMOND hawezi kurudi tena na wala hahitaji kitu chochote tena kutoka kwa DIAMOND, au sio? Ndio maana hata umeona yule mtoto sasa hivi alimbadilisha hata kwenye bio yake ya Instagram alibadilisha, ilikuwa ni DIAMOND and Tanasha Son, lakini kwa sasa hivi imebaki Tanasha Son. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba sasa hivi Tanasha Donna Oketch anachukulia kama yule mtoto ni wake peke yake na si wake pamoja na DIAMOND. Ni kitu ambacho watu wengi wameweza kuona da huyu dada naye anafuata zile nyendo au nyayo za mwanadada Zarina Hassan za Boss Lady. Unajua yeye pia Zari baada ya kuachana na DIAMOND aliweza kufuta majina ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba Tiffah pamoja na Nillan wote ni watoto wa DIAMOND pamoja na Zari, au sio? Ya wote pia akabadilisha pale kwenye bio na kuandika Zari daughter and Zari son. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba wawili hawa Tanasha pamoja na Zari wote design kama akili yao ni moja, lakini Hamisa Mobetto yeye ndio yuko tofauti. Yeye kaandika pale kwenye mtoto wake ambaye ni Dala, kaandika Hamisa Mobetto and DIAMOND Platnumz handsome boy, au sio? Kwa unavyoonekana kabisa kamtambulisha baba wa mtoto ni nani, lakini vile vile kwa mtoto wake wa kike ameandika ni Hamisa Mobetto and Majizo daughter. Maana yake ni kwamba bado anatambulisha kwamba wazazi wa huyu mtoto ni wakina nani, au sio? Ni kitu kizuri sana. Mama Dangote juzi juzi hapo alionekana kuzungumza kwamba Tanasha Donna Oketch kitu ambacho alijichanganya ni kuwahi kuzaa mapema kwa kujua kwamba maybe akifanya hivyo ni njia mojawapo ya kumshika DIAMOND, kitu ambacho hata Mama Dangote anasema kwamba alishangazwa nacho sana. Ndio maana akachukua interview ambayo aliweza kufanya mwanadada Gigy Money, Gigy Money OG, mtu na mashauzi yake mjini, akaweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo Gigy Money alisikika anasema kwamba mwanamke uwezo ukazaa kwa kutarajia kwamba one day utakuja mteke mwanaume kupitia huyo mtoto wako. Ni kitu ambacho hakiwezekani, ni mwanaume tu na akili yake, au sio? Akasema kwamba wanaume wenyewe hawaeleweki, namzalia leo kesho namwacha. Ndio kitu ambacho pia kilimkuta huyu Tanasha Donna Oketch. Lakini Tanasha yote na yote kasha move on, kama ni gari haihitaji tena, na anaonekana kabisa kwamba yupo happy na maisha yake. Lakini vile vile aliweza kutuambia kwamba ana magari mengi sana. Ana nini ile inaitwa BMW, au sio? Lakini na magari mengine kadha wa kadha. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.